Cheo.
Sina chochote mimi, kama wewe tu.
Mm.
Mimi sina chochote Yanga. Labda ni mtu tu, cheo changu ni mtu mwenye influence. Yaani sina cheo chochote zaidi ya mtu mwenye influence, lakini nafanya kazi kwa ukaribu na mdhamini wetu Ghali.
Okay.
Basi sina cheo, mimi mwanachama, mshabiki tu.
Kwa hiyo inamaanisha hauko kwenye ajira rasmi ya chama.
Mimi yani siko kabisa katika ajira ya Yanga. Sina ajira Yanga. Siku nyingi sina ajira Yanga.
Mm.
Unajua mimi nilipata changamoto,
Mm.
nilifungiwa kama unakumbuka.
Yeah.
Nilichokitegemea baada ya kufunguliwa sicho nilichokiona. Kwa hiyo nikasema alhamdulillah, basi maisha yanasonga. Uzuri mimi hata kipindi nilichokuwa nimefungiwa, hata kipindi cha hivi sasa bado naendelea kuisupport kwa moyo wangu mmoja Yanga. Kwenye kila platform yangu. Kila platform yangu sijaacha. Sijaacha Millard, sijaacha na sitaacha mpaka pale labda nitakapokuwa sasa nime own timu yangu.
Okay.
Nimefungiwa na sijafungiwa hivi. Unajua mimi mpaka leo sijui ni kwa nini nilifungiwa. Nilidhulumiwa. Yaani mpaka leo, yani wala si, yani siwezi eti kumung'unya maneno. Kuna wakati nilikuwa nalazimishwa niombe msamaha ili mambo yaishi. Kumbe nilikuwa ndo fimbo ya kunichapia. Nilidhulumiwa. Lakini nilitegemea support ya Yanga. Support, lakini ndio hivyo binadamu, sitaki niseme kuna siku maalum, wakati maalum na muda wake tasema. Lakini
Okay.
kibinadamu, kwa sababu mimi nami binadamu.
Yeah.
Unajua unafungiwa kwa sababu ya kutetea brand ya taasisi. Sio kwamba nimefungiwa kwa sababu ya kumtetea Zailisa. Sikufungiwa mimi kwa sababu ya kumtetea Zailisa kabisa.
Okay.
Wala sikufungiwa kwa sababu ya kumtetea Sunday Manara. Nilikuwa napigania yangu.
Okay.
No support.
Walikupa taarifa rasmi kwamba kwa sababu baada ya kumaliza kufungwa
Hawanipi utawezaje? Nani anaweza kanikabili mimi akanambia wewe unavyoona? Nani anaweza kanifuata bwana Haji kuna ile? Hawezi. Hawana guts na wataniambia taarifa hizo kwa sababu kibinadamu unapoteza ile huyu mtu mbona hajatufanyia ubaya akaa na sisi. Yaani utaniambia nini? Ilobaki ndo kama hayo, Gamondi huyu hakupendi, huyu si kafanya hiki, ni mambo ya kichochote, lakini mimi bado Yanga na hakuna wa kunitoa yoyote katika watu. Hamna cha kunieleza hicho.
bado unakwenda ofisini?
Ofisi yangu binafsi mimi iko GSM pale. Nakwenda Yanga nikienda kuna tukio kama hivyo tumeshinda, kuna supu, naenda kuunga mkono.
Yanga huwa unakwenda?
Hata supu ya mwisho nilikwenda. Sasa ni Yanga. Yanga hata leo ikicheza mechi, wewe hapo unaweza ukampigia sai moja kwa moja, ajui sasa hivi kama tuko kwenye kipindi. Muulize jana Haji alivaa jezi gani, au muulize Haji jana alivaa nini. Yaani hata nikiwa nyumbani mimi Yanga ikicheza siwezi kuwa nimevaa t-shirt ya kawaida au shati. Nitapanda juu navaa jezi ya Yanga. Yaani nakuonyesha kwamba mimi bado Yanga, siondoki Yanga kwa sababu ya maneno maneno. Kwa sababu mimi nimekaa kwenye mpira muda mrefu. Wengi hao waliopo sasa hivi wamenikuta kwenye mpira. Kwa hiyo nina changamoto nimekutana nazo nyingi kama binadamu, nimekutana na mambo mengi, vita nyingi, mpira una vita. Na hasa ukiwa maarufu. Yaani wewe ukishakuwa maarufu, watu wanaona huyo tumuondoe vipi? Tumuondoe vipi? Mimi kwa mfano hata hawa Tigo wanaponifuata huwa nasema maana kuna nyota basi mimi naye. Na mimi sio msemaji wa Yanga wala Simba, si jambo lolote, sio kawaida. Mimi ni mtu tu sasa hivi. Ha? Kwa hiyo unapoona bado makampuni yana imani kubwa ya kufanya kazi na wewe. Tena sio kampuni tu ya kuuza ugoro, ni Tigo brother. Ni kampuni lililowekeza mabilioni ya pesa. Kwa hiyo maana yake kuna kitu haya makampuni wana. Jana mwandishi mmoja aliniuliza, kwa nini wewe? Yaani wewe kwa nini? Kwa mfano Millard nikuulize, kwa nini wewe makampuni yanakufuata kutaka kufanya kazi na wewe? Kwa nini? Ya maji, ya mawasiliano, ya mashow nini sijui, masupermarket na makampuni mengine. Kuna kitu unacho. Kuna kitu unacho. Sasa sisi ambao bahati mbaya tulicho nacho, nayo pia hiyo kwa wengine ni maumivu. Lakini sasa Mungu alivyo hawezi kuwazuia. Yaani huwezi kumzuia mtu akiandikiwa. Yaani wewe Millard hapa hata mtu akufanyie nini huwezi.
Ataishia kupiga piga tu vijungujungu vijungujungu, lakini wewe tayari nyota yako imestick pale. Mimi nadhani inatosha kwa leo. Nisitoe.
Sawa, najua bro. Lakini ulishawahi kuwa na mkataba na Yanga?
Of course.
Ulishakuwa nao? Ulisha lini?
Mkataba wangu na Yanga ulipaswa uishe 2026. Baada ya unajua challenge iliyopo ni kwamba hatuamini katika ukweli. Mimi mkataba wangu sasa hivi nawasiliana direct na GSM, sio tena Yanga, lakini ni mshabiki wa Yanga.
Okay, ule wa mkataba wa 2026 waliukatisha?
Huwezi kusema waliukatisha au hawajaukatisha, lakini sina any communication kuhusu hiyo kitu.
Umejaribu kuuliza?
Shekhe, mimi hizo level sio zangu tena. Yaani mimi nauliza nini?
Okay, ulisema
We watu wakikuonyesha haya ni maji. Samahani bwana, naziba kidogo. Haya ni maji. Haya ni maji. Alafu wewe ukataka kuuliza bwana, haya maji imetiwa chumvi au imetiwa asali? Yaani ni shekhe. Yaani mimi sidhani kama Millard kwa hivi sasa nahitajika nifanye hilo jambo.
Wakati umefungiwa ulikuwa bado unalipwa kwenye mkataba wako hadi 2026?
Of course.
mpaka
Kwa hiyo mpaka leo unalipwa.
Katika yani mimi nikwambie kitu. Katika eneo ambalo na lazima niseme namshukuru sana Ghalib.
GSM.
Yes, sisemi kwa sababu hapana, hapana, hapana. Yule jamaa ni muungwana sana. Nikitafuta watu waungwana, gentleman 100%, Ghalib muungwana sana. Licha ya upole wake, lakini mtu muungwana kweli kweli. Na sio mtu wa magomvi. Najua yani mimi naelewa ni kwa nini nakwambia hivyo. Hana na wakati yani aje tulia tu. Yaani mtu wa hivyo.
Okay, na wakati unarudi baada ya kifungo pale, ulisema kwamba amekuwa akikulipa mshahara na alikuongezea. Bado anakulipa mshahara na ni katika nyongeza ile ambayo ulisema.
Of course. Pengine mi katika mpira nalipwa hela nyingi kuliko yani mtu yoyote. Namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuliko wachezaji, makocha, sijui nani wote hawaniwezi. GSM analipa hela nyingi.
So
Even kwamba sifanyi kazi ya usemaji. Yaani sana sana natangaza tu bidhaa zake. Yaani mimi haya matangazo nini ni ziada ya watoto wa, lakini kila kitu kusema kweli namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika hilo namshukuru, sio kwamba najisifu, sio kwa uwezo wangu, lakini kusema kweli wananilipa vizuri GSM kuliko yoyote, hakuna anayenisogelea.
Yeah. Okay.
Kwa sababu nini? Ndio makubaliano. Unajua mimi wakati na saini mkataba, unajua nakumbuka nilikuwa natoka Simba, unajua
Yeah.
hawa wangeweza kuniua hawa. Hawa makolo wangeniua. Kwa hiyo ilibidi niseme hii ndiyo turufu. Yanga wananitaka ni turufu. Kwa hiyo nikaweka nikamwambia kila mashati, sababu huko nishateseka. Hapa tena siwezi kuja kuteseka. Nitafanya kazi 100%. Nitajitoa kwa ajili ya club 110%. Nitaitetea na kuilinda club kwa kila hali. Lakini kila binadamu anataka maslahi, kila binadamu anataka hiki.
Okay.
Kwa hiyo kusema kweli Ghalib muungwana, lakini hata katika hali ya kawaida tu. Hakuna siku tunamaliza bila kuongea chochote, tuna chati bana, vipi, kuna habari gani na nini? Bana, au njoo bana nakuita ofisini kesho saa 4, au njoo nyumbani saa 1, kuna jambo tushauriane. Naenda tunapiga story, tunapiga porojo kidogo. Kwa hiyo bado anabaki kwa bosi wangu na mheshimu, na kuna wakati ile heshima yangu kwake inakuwa kubwa kiasi cha kwamba hata nikiudhiwa kiasi gani ananijia sura yake pale mbele na muangalia, anasema da, takuwa namkosea na huyu jamaa. Basi mengine nayapuuza.
Uhusiano wako wewe na rais wa Yanga Hersi ukoje?
Sasa hivi sina mahusiano na yote. Tujawasiliana nafika miezi miwili au mitatu. Tuna mawasiliano yote. Yoyote.
Okay, mlishawahi kukutana ukajaribu kumwambia mambo yako?
Siwezi misha nini mwambie shekhe. Yesu ndo alisema kwamba mimi ni mwanachama. Sasa nimwambia nini kwa mfano? Yaani nimfuate nimuombe kwamba nataka nini mimi? Sihitaji kumwambia mtu.
Lazima mtu thamani yako aijue yeye. Kwa mimi nimwambie nini? Yaani namwambiaje? Namfuata namwambia nini? Hatuna mahusiano mabaya, lakini hatuna ule urafiki wa zamani kwamba tunapigiana. Maana zamani mimi naye kwa siku tunapigana simu mara 30. Mara 30 mpaka 40 kwa siku, nikikwambia.
Mm.
Kuhusu kazi, kuhusu Yanga, kuhusu maisha yetu, kwa sababu ni mtu wangu. Watoto wetu wanasoma shule moja, yani level hiyo.
Yeah.
Kwangu anawasiliana na familia, mke, yani hivyo yani. Nina jambo la kifamilia nitashauriana naye. Tukisafiri tunasafiri pamoja, ndege moja, tunakaa siti moja, tukenda hotelini vyumba vyetu vinakuwa jirani, kokote ndani na nje ya nchi, sio very close. Very close. Lakini sasa kutokana na mazingira basi unakaa unaangalia, lakini sio kwamba hiyo haisababishi eti mimi niseme, kwa sababu Yanga ni taasisi, Yanga sio mtu. Umeelewa Mira? Kwa hiyo sina mahusiano naye ya kusema kama ilivyokuwa zamani, lakini hatujawahi kugombana kwa namna yoyote ile, hatujawahi kugombana wala kukwazana wala kukhtilafiana au hatujawahi hata siku moja katika maisha yetu.
Yeah. Okay. Ikitokea kuna klabu imepanda dau sasa hivi inataka kukulipa vizuri, uende ukawe msemaji pia.
Hakuna dau ambalo unaweza ukanipa tena. Shavuka mambo ya kutawa. Ipi dau gani? Hakuna, yani hiyo thamani ili ifanye. Na alafu mimi tena kama nilivyokuambia, kwa nini nisifikirie kumiliki, nisifikirie makubwa zaidi? Ha? Kwa nini nianze kufikiria kuendelea kuajiriwa, ajira zenyewe baadaye? Kwa sababu mimi nikiingia kwenye ajira, lile jambo linakuwa langu.
Eh.
Kwa hiyo linaniongezea popularity kubwa, na ndio fitna yangu mimi.
Mm.
Yaani mimi nakuwa ile klabu, ukiniona mimi unaona ni image ya club, jinsi ninavyoivaa. Yaani nakuwa mimi ndio Yanga kuliko Mangaratabu, na nilivyokuwa Simba nilikuwa Simba kuliko Samuel Mogela. Yaani naibeba ile. Sasa hiyo inaniletea fitna. Kwa nini sasa tena nikaendelee? Inaniletea fitna. Yaani mimi Millard, kuna wakati ulikuwa ukiniona mimi, si unaiona Simba hii? Yaani unaiona Simba hii. Yaani unaelewa?
Yeah.
Na kuna wakati unaona Yanga hii. Unaelewa?
Yanga inapita hiyo.
Yanga inapita. Sasa ile imenitengenezea uadui mkubwa katika maisha. Hakuna kitu kingine. Sababu mimi sina nilichokosea mahali. Sisemi kwamba nimekaa nimepatia everywhere na every time. Lakini katika maeneo mengi ya msingi, ukiwauliza hawa wote hao, tatizo la Haji nini? Ah, jamaa anajidai sana. La. Hakuna sababu. Sio kwamba nimegombana na mtu, sijafanya jambo baya, club zangu zote nilizozitumikia nimezitumikia kwa moyo mmoja, sijaleta hujuma, sijaleta, lakini inatengenezwa tu drama.
Mm.
Kwa hiyo kwangu popularity sio nzuri sana, na ndio maana mimi na watoto wangu Millard nawaepusha sana na popularity, na kila wakati nawaasa, naambia sio nzuri, ina faida zake.
Yeah. Mm.
Fika hapo mlinzi chini kwa Millard hapo, Manara. Kwa hiyo hata kama ile procedure zile zinapungua kwa sababu kwa ndio faida zake. Ukienda hospitali kuna procedure zina, unajua ile traffic kukutana Manara, bwana, kwa hiyo ndio zina faida zake, lakini pia zina hasara nyingi.
Yeah.
Huna privacy.
Mm.
Huna privacy. Chochote utakachokifanya kiko kwenye mitandao, hauna raha. Mimi kwa mfano Millard, wanajua mimi naweza nikakaa siku 4 sijatoka nyumbani.
Eh.
Yes. Siku 4 kama sina jambo mahsusi kazini sendi. Na nikitoka kama nitaenda kazini, nitaenda kazini, nikirudi niko nyumbani, sitoki mpaka kesho. Yaani mimi nashinda garden, sitting room, chumbani kwangu. That's it. Unaweza kukaa wiki siku 3. Sina mahali kama vile zamani nilivyokuwa mpata mpataye, nitaenda club ovyo au nitaenda bar, siwezi tena. Natamani, nadhani mimi sitamani. Lakini ukiingia kama hivi jana tumechukua 3. Haya, utaingia wapi?
Eh, bana brother, nakushukuru sana bana, asante kwa time yako. Shukrani sana Manara, my brother.
Asante bwana, asante. Naona leo una content. Umetisha leo. Millard ana kamtindo fulani.
Sijui watoto Kiarusha, Rais Millard ana kijini anatembea nacho. Kwa sababu singeweza kuwapa hii content Manara TV. Na ha?
Lakini unajua hapa ni nyumbani kwako, ni kwa mdogo wako pia. Kwa hiyo ni ma blessings. Na najua siku zote unani bless brother.
Thank you.
Asante sana kaka. Na unajua pia dada yako mwenyewe alimpa mtoto wake jina la Millard.
Bwana we, hiyo siri hiyo watu wengi hawaijui bwana. Mdogo wangu wa kike, mtoto wake wa kiume, kwa mapenzi yake kwa Millard, ana mtoto wake wa kike. Na siku moja pale njoo pale umuone. Yeye ni bingwa wa magemu huyo. Sasa hivi namwacha yuko hapa amkuja nyumbani ni game, anaitwa Millard. Alafu amefanana rangi na kila kitu.
Shukrani sana bro. Asante sana.
Asante sana. Shukrani.
Mary Ruta, tunakushukuru pia kutokea Tigo.